Mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Kwa taarifa yako mtazamaji, uzalendo uko katika kila sekta. Uzalendo uko katika kila sehemu ya maisha ya Mtanzania na binadamu kwa ujumla. Ukiwa katika michezo, wako wazalendo katika sekta ya michezo. Ukiwa katika sekta ya kilimo, vile vile wako wazalendo katika sekta husika, kwa sababu uzalendo ni ile hali ya kujitolea na kujitoa zaidi kwa ajili ya taifa lako. Kwa unaweza ukawa kwenye sekta ya kilimo, ukawa kwenye sekta ya viwanda, ukawa sekta yote ile. Kwa hiyo wewe hapo jaribu kujitathmini katika sekta ulionayo, ni kwa namna gani ambavyo unatekeleza uzalendo kwa ajili ya taifa lako. Mtazamaji wa TBC1, kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jiji la Dodoma, na leo tunakwenda kutazama namna uzalendo ulivyotamalaki katika sekta ya kilimo, hususan sekta ndogo ya mbegu. Kipindi hiki kimedhaminiwa na Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania ASA, ambayo ina makao makuu yake pale katika manispaa ya Morogoro. Nini ambacho tunakwenda kukishuhudia katika siku ya leo? Hapa nakwenda kuletea mgeni wangu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Ushirika, Profesa Adolf Mkenda. Tunakwenda kujikita katika sekta ya mbegu. Kwa taarifa yako, na kama hujui, huwezi ukapata mapinduzi ya kilimo bila ya kuwa na mapinduzi katika sekta ya mbegu, na huwezi ukapata mapinduzi ya kilimo bila ya kuwa na taasisi ambayo kwa hakika kwanza ina wataalamu ambao wamebobea, lakini wataalamu ambao ni wazalendo, kwa sababu katika sekta ya mbegu tunaweza kusema ndio mama wa kilimo, na nchi hii kwa kujua kwamba inalenga katika mapinduzi ya kilimo, basi mwaka 2006 chini ya serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete ilianzishwa Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania. Na leo sasa nakuletea hapa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Ushirika, Profesa Adolf Mkenda, tuweze kuangalia hili eneo ni kwa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na mzalendo nambari 1 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeweza kutupia macho katika sekta hii. Lakini kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Waziri yeye kama mwenye dhamana wa Wizara ya Kilimo, yeye kwa maono yake mwenyewe sekta hii ya mbegu anaichukuliaje? Na kimsingi sasa swali langu la kwanza ambalo namuuliza Mheshimiwa Waziri ambalo moja kwa moja atalijibu ni uhalisia wa Wakala wa Mbegu Tanzania. Kwa hakika mazingira yake ya kuendeshaji si mazuri sana, lakini vile vile si mabaya sana. Kwa hiyo tunataka tuangalie TBC1 kupitia kipindi cha Tanzania Mpya tumezunguka kwenye mashamba yote ya Wakala wa Mbegu. Tumekuta kuna mitambo chakavu, kuna mashine za kilimo chakavu, lakini vile vile tumekuta kuna mitambo mipya na mashine za kilimo mpya, na kuna baadhi ya mashamba yako katika utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji, lakini bado panahitajika juhudi kubwa katika kuona kwamba wakala wa mbegu aweze kutimiza majukumu yake. Na moja kwa moja Mheshimiwa Mkenda ataanza kujibu swali langu, nini ambacho serikali ya awamu ya 6 na hususan Wizara ya Kilimo inatazama katika kuona kwamba ASA inakuwa ni chombo ambacho kimewezeshwa ili kiweze kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu Kabale. Kwanza kwa fursa hii ya kuzungumza na TBC na kupitia TBC kwa Tanzania wote kwenye swala la umuhimu wa mbegu na hatua ambazo tunazichukua kwa ajili ya kuwezesha Wakala wa Mbegu Tanzania ASA kuweza kufanya kazi yake kwa ufanisi na kuwawezesha wakulima. Labda nianze tu kwa kusema kwamba katika mikakati yetu ya kilimo tumetambua changamoto kubwa kuliko zote ni tija ndogo. Na tija ndogo ni unazalisha kiasi gani katika eneo ambalo unalima. Au vile vile unaweza ukasema unazalisha kiasi gani kwa nguvu zote unazoziwekeza kwenye uzalishaji, ikiwa ni pamoja na pembejeo, viuatilifu kwa mfano mbolea, nguvu kazi na eneo la kulima pale. Sasa nitatoa mfano tu ili niweze kuelezea umuhimu wa swala la mbegu. Ukiangalia kwetu sisi kwa mfano kwenye pamba sasa hivi, kwenye ekari moja tunapata takriban kilo 200, 300 mpaka 350 kwa ekari moja. Tunapata pamba ambayo ni kilo 200 mpaka 350. Ndicho tunachokipata sisi hapo, na hiyo ndio tija yetu kwa ekari moja. Lakini ukienda nchi za Afrika ya Magharibi, baadhi ya nchi na za Kiafrika kama sisi, kuna ambao kwenye ekari moja wanapata mpaka kilo 1000. Kwa sisi tuko Kilo 200 mpaka 350, wenzetu wanapata kilo 1000. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kwenye michikichi. Wataalamu wameniambia kwamba michikichi hii ambayo tunaambiwa imetoka Tanzania asili yake, sisi tunapolima hekta, sio ekari, hekta moja ya michikichi tunapata mafuta ya mawese tani 1.6 kwa hekta moja hapa Tanzania kule Kigoma. Lakini kule ambapo michikichi sasa imeenda Costa Rica, Malaysia, Indonesia na kadhalika, wanasema kwa hekta moja wanapata mpaka tani 10 za mafuta ya mawese. Kwa kutoka sisi kuzalisha tani 1.6 kwa hekta moja mpaka wenzetu wanapata tani 10 kwa hekta moja. Maanake nini? Kwamba tija yetu iko ndogo, na tija ikiwa ndogo hata kwenye biashara tunapata shida. Ndio maana mafuta ya kula inakuwa rahisi kuagiza mafuta ya mawese kutoka Malaysia, kutoka Indonesia kuja hapa nchini, badala ya sisi kuwawezesha wakulima wetu wakalima na kuzalisha zaidi. Sasa changamoto hii tunaitatua vipi? Tunaitatua kwa kuwa na mbegu bora na vile vile kwa kufanya kilimo bora. Kwa hiyo leo tunazungumzia mbegu bora, tujielekeze huko. Kwa hiyo kwa kutambua umuhimu wa mbegu bora katika kuongeza tija kwenye mazao yote. Sasa nazungumzia alizeti, nazungumzia korosho. Mti mmoja wa korosho sisi kwa mfano sasa hivi tunapata kilo 10 mpaka 15 kwa mti mmoja wa korosho. Lakini mti mmoja wa korosho kwa mbegu vizuri na matunzo mazuri tunaweza tukapata kilo mpaka 35. Kwa nataka kuonyesha tu katika mazao yote kuanzia ngano na kila kitu tunahitaji swala la kuongeza tija. Kwa kazi kubwa sisi kwetu ni kujielekeza katika mbegu bora na namna bora ya kulima. Kwenye mambo ya ASA tumefanyaje kama ulivyouliza? Sisi kwenye bajeti yetu ya Wizara ya Kilimo ambayo tumeisoma juzi bungeni, bajeti hiyo tuliopewa, bajeti tuliopewa haitofautiani na bajeti tunaomaliza muda wake sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia bajeti ya mwaka wa fedha ambao unaisha tarehe 30 mwezi Juni, mwaka huu wa fedha ambao utaisha tarehe 30 mwezi Juni, tulipata takriban bilioni, tulipangiwa takriban bilioni 294. Na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kwenda mbele tumepangiwa kiasi hicho hicho cha fedha, bilioni 294, hicho hicho cha fedha. Lakini sisi tukasema bila kupanga bajeti yetu vizuri, kuakisi vile vipaumbele tunavyovijua, tutakuwa hatuendi mahali popote. Kwa hiyo tumepunguza matumizi maeneo ambayo tumedhani tunaweza kupunguza matumizi. Tumeongeza matumizi katika maeneo ambayo tunadhani tungependa kuyawekea nguvu zaidi, na eneo mojawapo ni hilo la mbegu. Kwa hiyo tumeongeza bajeti ambayo tuna hela tunazopeleka kwa ASA kutoka bilioni 5.42 ambazo ndio ziko kwenye bajeti inayoisha mwezi huu tarehe 30, tumeenda mpaka bilioni 10.58. Kwa hiyo tumeongeza kwa kiasi kubwa hivyo fedha ambazo tunazipeleka kwenye ASA, na vile vile tumezungumza na IFAD, tutakuwa na takribani bilioni 20 ambazo tutakuwa tunazigawa kidogo kidogo kwa muda wa miezi 6 kwa ajili ya kupeleka kwenye mbegu. Kwa hilo moja, tunaongeza matumizi ya fedha za serikali kuiwezesha ASA kwa ajili ya kuendesha mashamba ya mbegu, kwa ajili ya kuweka miundombinu, kujenga maghala na kuhakikisha kwamba kweli tunapata mbegu za kutosha na kuzisambaza kwa wakulima kwa bei ambayo ni nafuu. Lakini vile vile tunahimiza sekta binafsi ambayo tayari ipo katika uzalishaji wa mbegu waendelee kuchangamka, na tunawasaidia kupata mashamba ili waweze kuzalisha mbegu za kutosha. Kwa hiyo ukichanganya ASA ambayo ni wakala wa serikali na mbegu zake nzuri lakini bei ndogo zaidi, tunahimiza na sekta binafsi waingie kwa ajili ya kujazia hii pengo ambalo la mbegu ambalo bado ni kubwa sana hapa nchini.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli inatia moyo, maana kama sasa hapa kwa majibu yako ni kwamba bilioni 30 zitakuwa zinakwenda kwa wakala wa mbegu, ni jambo la kutia moyo. Asante sana. Twende katika kipengele cha pili, swala hili la mbegu. Kwa kuwa mbegu ndiyo mama wa kilimo, kuna swala moja muhimu sana ambalo ASA na serikali vinapaswa kuliangalia. Kuna haja ya kuwa na National Seed Reserve, mahala ambapo mbegu zinakaa kwa muda mrefu bila kuharibika, hata kukiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa hivi Tanzania hatuna hiyo kitu. Nini mpango wa wizara katika kuona kwamba tunakwenda kwenye eneo hili katika huo mpango mpana wa maboresho ya ASA?
Okay, kwanza tukumbuke kwenye swala la mbegu kuna hatua kubwa tatu. Kwanza, kufanya utafiti na kugundua mbegu bora. Pili, kuzizalisha hizo mbegu bora kwa wingi. Tatu, kugawa hizo mbegu kwa wakulima. Kwa hiyo lazima tuanzie kwenye utafiti. Tuna taasisi yetu ya TARI ambayo kwa kweli ndio inafanya kazi ya utafiti wa mbegu na kutafuta mbegu bora. Ikishapatikana ile mbegu bora, sasa ASA Wakala wa mbegu anazichukua, anaanza kuzizalisha kwa wingi ili aweze kuzipata, wakulima waweze kuzipata, alafu anapeleka kwa wagawaji wa mbegu, zinauzwa kupata faida. Sasa pamoja na umuhimu wa kuzalisha mbegu bora ambazo zitawafikia wakulima, kuna umuhimu wa kulinda mbegu tulizo nazo nyingine za asili yetu hapa, kuhakikisha kwamba hata tunapokuwa na mbegu bora, zile mbegu zetu za asili bado tunazo. Kazi hii kubwa iko kwa TARI, taasisi yetu ya research, ambayo tumewaambia kuhakikisha kwamba kuna akiba ya mbegu zote hapa nchini zinatunzwa, ziendelee kuwepo, kwa sababu hatuwezi kujua kesho na kesho kutwa inaweza kabidi tuzirudie zile mbegu. Kwa hiyo wakati tunatafuta mbegu hizi chotara nyingine, mbegu ambazo ukianza kuzitumia msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mara nyingi ukitumia msimu mmoja unabidi ununue mbegu nyingine, ukitumia msimu mmoja lazima ununue mbegu nyingine. Lakini kuna zile mbegu ambazo tulikuwa nazo za asili lazima zibaki, tumeziweka katika akiba. Sasa kazi kubwa sisi kwa kweli ni kuhakikisha kwamba tunazo mbegu za kwetu za kutosha, hata kama ni chotara, kwa sababu tukiwa na hatimiliki ya zile mbegu za nchi yetu zinamilikiwa na TARI, taasisi yetu, ni kwamba bado tunaweza tukazizalisha kwa wingi na kuuza. Sasa hivi sisi ni net importer wa mbegu, tunanunua mbegu nyingi zaidi za mahindi, tunanunua kutoka Zambia. Juzi hapa tulivyohimiza kilimo cha ngano, watu wamejitokeza kulima ngano, hatuna mbegu za kutosha. Niliidhinisha kununua kwa dharura mbegu kutoka Zambia. Kwa hiyo tunahitaji mbegu ziwe za kwetu, hata kama za kisasa tuzigundue sisi, zinakidhi mahitaji ya maeneo yetu, jiografia yetu hii. Lakini na zile mbegu za asili tulizokuwa nazo ziwepo mahali, tuendelee kuzitunza, kuzalisha, kuzitunza, kuzalisha, kuzitunza. Huko mbele ya safari hatujui tutazihitaji kwa namna gani. Tusipoteze hiyo biodiversity
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kuna jambo jingine hapo hapo katika sekta ya mbegu, kama ambavyo tumesema kwamba ASA imeundwa mahususi kwa ajili ya kuona kwamba inakidhi mahitaji ya mbegu kwa kushirikiana na sekta binafsi. Lakini kwa kuwa huyu ni wakala wa serikali, ina maana ni wakala mkakati. Lengo la kwanza serikali kuwa na udhibiti wa sekta ya mbegu. Lakini pili, kuzuia ulanguzi kwenye sekta ya mbegu, kama ni sekta binafsi tu itabakia pale. Sasa kuna swala moja hapa, kuna mkakati gani wa kiserikali kuona kwamba walau ASA inatimiza basi hata 50% ya mahitaji ya taifa, ili 50 iweze kushughulikiwa na private sector, 50 iwe ni ya public sector?
ya mbegu. Sawa, kwanza nashukuru sana. Mbegu ni usalama wa nchi. Kama ambavyo tunahitaji jeshi lilinde nchi yetu, tunahitaji mbegu kujilinda kwa chakula, kujilinda kwa malighafi. Hatutaki tufike mahali ambapo tunakuwa tegemezi wa kuagiza mbegu tu kutoka nje. Kwa hiyo ni swala muhimu sana la kimkakati kwetu. Kwa kufanya utafiti na kuhifadhi mbegu na kuzigawa ni muhimu sana. Sasa kwa upande wa ASA, kwa sababu mmetembelea mashamba ya ASA, mtakuwa mmeona mashamba mengine ni mapori tu. Yapo lakini mapori, na yanaleta ugomvi kati ya yetu sisi na wakulima maeneo ya jirani, wanataka yale mashamba kwa sababu wanaona hayatumiki. Na mashamba mengine ambayo yanafanya kazi si mengi yana umwagiliaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama unataka kuzalisha mbegu ili ziwe nyingi, unaziotesha zile mbegu kipindi kile kile ambacho na wakulima wanaotesha. Wakati unangependa, wakati huo unavuna afu unagawia wakulima mbegu. Kwa hiyo tulichofanya kwenye bajeti ambayo tumeweka sasa hivi, tunataka mashamba yote 13 ya ASA yafanye kazi. Hela hizi ziende zihakikishe kwamba wanafanya kazi, lakini kama kwa bajeti hii hawatatosha, mashamba mengine wawape sekta binafsi kwa muda waanze kufanyia kazi, kuhakikisha kwamba mashamba yote yanafanya kazi. Tunataka mashamba yote yafungiwe miundombinu ya umwagiliaji ili uoteshaji wa mbegu na kujaribu mbegu kufanyike misimu yote, kila mwezi kazi iweze kufanyika, na itatusaidia kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu za kutosha. Leo hii tarehe 13, kesho kutwa, tunaenda Singida na waziri wetu mkuu kwenda kuzindua mkakati wa kuzalisha alizeti zaidi. Lakini changamoto kubwa ya alizeti sasa hivi ni mbegu bora. Tuna mbegu ya Tanzania inaitwa Record. Inaitwa Record. Ni nzuri sasa hivi, imeshatengenezwa vizuri, hata kiasi cha mafuta unachokipata kwenye mbegu ya alizeti ni kikubwa zaidi. Haitoshi kabisa. Kwa hiyo itabidi kwenye mkakati wetu tuanze kuagiza mbegu kutoka nje. Huko tunakwenda tungependa mashamba ya ASA haya yatumike kuzalisha pamoja na mazao mengine mbegu za kutosha za alizeti, ili watu wanaoenda kulima alizeti walime kwa tija kwa kutumia mbegu bora. Lakini kama nilivyosema, kingine ambacho tunataka ASA wafanye ni kugawa hizo mbegu kwa wakulima kwa bei ambayo haiwezi kuwa ni mzigo kwa wakulima. Wanatusaidia kufanya bei ya mbegu isipande sana. Kwa kazi ya wakala hii ni kuzalisha mbegu za kutosha na kuzigawa. Sekta binafsi Tunawahimiza na wenyewe wazalishe mbegu za kutosha, lakini tunaamini kama ASA anaingia sokoni na kuuza kwa bei nzuri kwa mkulima, sekta binafsi haiwezi kupandisha bei sana kwa sababu ya ushindani. Kwa hiyo itatusaidia kuhakikisha kwamba hakuna mzigo mkubwa unaenda kwa mkulima kwa sababu ya gharama ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu.
Asante sana Mheshimiwa. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Dodoma katika jiji la Dodoma. Kitu ambacho tunakizungumzia hapa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Maendeleo ya Ushirika Profesa Adolf Mkenda ni sekta ya mbegu, kwamba sekta ya mbegu inapokuwa imara, kimsingi ni usalama kwa taifa lolote lile duniani ikiwepo Tanzania. Kama huna mbegu, maanake huna uzazi, ama ni unaweza kuwa miti wa chakula wa chochote kile. Kwa hiyo viumbe hai, mimea vinategemea sana uzazi, na uzazi unapatikana kwenye mbegu, na hii ndio maana serikali ya awamu ya 4 chini ya Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete iliweza kuanzisha wakala wa mbegu za kilimo Tanzania. Profesa, tuendelee na mahojiano yetu. Kuna swala moja hapa ambalo watu mtaani wanasema kwamba kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo unapopanga unakuwa umechagua nini cha kufanya. Lakini pia anakuambia kwamba wakati mwingine anasema mipango si matumizi. Nadhani Kiswahili hicho cha mtaani unakisikia. Nataka tu lengo ni kuelimisha Watanzania na watazamaji wetu. Hapa mbegu zimekuwa zinalimwa na ASA pamoja na sekta binafsi. Lakini sehemu kubwa sana ya wakulima wa Tanzania mwamko wao katika kutumia mbegu ni mdogo sana. Je, kuna mkakati gani sasa kuona kwamba mbegu hizi ambazo zinazalishwa, hizi chache ambazo zipo, zinatumika kikamilifu kwa wakulima wetu ili kuboresha kwanza kabisa tija ya kilimo chao, lakini pili kupambana na umaskini, kwa sababu kutumia mbegu bora unapata tija zaidi, na kwa maana hiyo utauza zaidi na kupata kipato kizuri.
Asante, swali zuri sana. Tuna changamoto za aina mbili, pengine aina tatu, lakini mbili kubwa zaidi. Moja, mbegu hazitoshi kabisa, hazitoshi. Nimesema hapa tunataka kuanza kujitegemea kwa mafuta ya kula. Na haimaanishi kwamba kujitegemea kwamba tumezalisha tu tunakula mafuta yetu, basi hata kama tunaagiza kutoka nje na mengine tunauza. Mafuta ya alizeti ni ya ghali zaidi, ufuta ni ya ghali zaidi. Basi tukizalisha mafuta ya kutosha tukauza nje, alafu ya mawese tunaoagiza ni bei ndogo, tuhakikishe kwamba impact yake, net effect ni kama zero, au pengine tunapata hela nyingi zaidi za kigeni katika uzalishaji. Lakini unapoanza kuongea na wakulima alizeti, mbegu hamna, haitoshi. Na kwa hilo la kwanza kwamba unakuta mbegu hazitoshi. Nimezungumzia kwenye ngano, watu walikuwa wanatafuta mbegu za ngano nzuri, hazitoshi, ambazo zinawatosheleza kuzalisha. Kwa hiyo la kwanza ni kupatikana mbegu za kutosha. La pili ni elimu, kwamba mbegu bora zinasaidia nini kwa tija. Na tatu ni bei ya mbegu, kwa sababu kwa mfano wakati mbegu ya alizeti haitoshi, hii mbegu yote ya record ambaye ni nusu tu ya bei ya mbegu za chotara zinazotoka nje, wakulima wengine wanajua kwamba kweli mbegu hizi ni nzuri, lakini ni ya ghali, hizi zinazotoka nje au zinazozalishwa na sekta binafsi. Kwa hiyo mambo matatu: kuhakikisha kwamba mbegu zinatosha, pili kuhakikisha watu wanafahamu umuhimu wa mbegu, na tatu kuhakikisha kwamba zinapatikana kwa gharama ambayo haiwi mzigo kwa mzalishaji. Tutaendelea na kampeni na tunatumia vyombo vya habari kama hivi tunavyozungumza kuhimiza matumizi ya mbegu bora katika kilimo. Tunaendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba mashamba yote ya ASA yanazalisha mbegu za kutosha, na vile vile tunatumia ASA wakala wetu kuhakikisha kwamba wanazalisha mbegu za kutosha kwa bei nafuu, ili wakulima waendelee kutumia mbegu hizi kutoa hizo changamoto tatu ambazo nimezisema. Kwa tunaomba vyombo vya habari viendelee kufanya kazi, lakini wakala wetu tumeshawahimiza waendelee kutangaza, kutumia vyombo mbalimbali, na kikubwa sana tunajaribu kuongeza ubora wa huduma za ugani, yaani ile huduma unazopewa na bwana shamba anavyokuja. Kwa hiyo tunawezesha mabwana shamba waweze sasa kupata taarifa muhimu, waweze kuwatembelea wakulima. Na kwenye bajeti yetu sasa hivi, kwa mfano, tulikuwa na huduma ya ugani yenyewe, hii bajeti inayoisha tulikutengewa shilingi milioni 603 mpaka mwezi huu tarehe 30 mwezi huu, milioni 603. Tumeongeza bajeti hiyo kwa kupunguza matumizi maeneo mengine, tutaweka bilioni 11.5. Kwa hiyo tunanunua na mapikipiki na vitu kama hivyo kuhakikisha kwamba bwana shamba wana taarifa, wanaenda wanahimiza wakulima kutumia mbegu bora, na hilo ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Jambo jingine ambalo tungeliongelea hapo hapo katika sekta ya mbegu, Ni swala la ushiriki wa sekta binafsi. Taarifa nilizo nazo zinaonyesha kwamba makampuni binafsi yapo, lakini yanayozalisha kwa wingi kabisa katika sekta binafsi ni makampuni ya nje, na hii haiwezi kuwa afya kwa taifa lolote kutegemea sekta ya usalama kabisa wa chakula ikashikiliwa na makampuni ya nje. Je, wewe kama waziri mwenye dhamana ya kilimo, kuna mkakati gani wa kiwizara na kiserikali kuona kwamba yanatengenezwa mazingira bora ili makampuni ya kizalendo yaweze kushiriki kwenye uzalishaji wa mbegu kwa nguvu na kasi kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa, ili kupunguza nguvu ya makampuni ya nje ambayo mengi ndiyo yenye nguvu katika sekta ya ulimaji mbegu kwa upande wa sekta binafsi?
Sawa, kwanza tuanze na makampuni ya kimataifa, makampuni ya kigeni yaliyoko hapa nchini. Kampuni kubwa inaitwa Sedco, ambayo inazalisha mbegu. Bado na yenyewe ina changamoto kupata mashamba ya kutosha. Nimewatembelea pale Arusha Kisongo, nimeangalia maabara yao ipo lakini ndogo sana. Kwa wangependa kuzalisha zaidi, na wenyewe wanachukua hata mbegu zilizozalishwa na taasisi ya serikali TARI, ambayo hakimiliki ile mbegu iko serikalini, wanazalisha na kuuza. Na kati ya mbegu ambazo wanazitumia na kuuza nje sana ni mbegu moja ya nyanya iligunduliwa na taasisi yetu ya serikali. Kwa hiyo wanaizalisha na kuuza, inapendwa sana nje ya nchi. Sasa kwa wale kama Sedco tutawasaidia waongezeke, na nimeshawatafutia shamba Ruvuma. Tumeongea na nimeambiwa wameenda kulicheki ile shamba lenyewe, wanaweza kalikodisha kwa miaka hata 10, wanaweka miundombinu ya umwagiliaji, wanaongeza uzalishaji wa mbegu. Nimewaambia nitawatafutia mashamba mawili makubwa mazuri, endapo tu watafungua maabara kubwa na ya kisasa kwa ajili ya shughuli za mbegu hapa nchini, ili waunge mkono juhudi za serikali. Sasa hiyo ni kwa Sedco. Kwa hiyo hata wenyewe wanahitaji serikali washike mkono. Na wenyewe wameifanya Tanzania kama ndio kituo cha mbegu kwa ajili ya nchi nyingine zote za Afrika Mashariki. Hii kampuni ilianzishwa mwaka 1943 44, ina miaka karibu 70. Mwanzoni makao yake makuu yalikuwa Zimbabwe, sasa hivi makao makuu yako Afrika ya Kusini, lakini na sisi tungetaka iwe kubwa, makao makuu ya eneo hili yabaki kuwa Tanzania, yazalishe mbegu na kuziuza nje. Hiyo moja. Lakini pili, tunahimiza Watanzania. Kuna Watanzania wametenga mashamba yao kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tunawahimiza wafanye hivyo, na tutakachoweza kufanya kuwasaidia tutafanya, ili wengi waingie katika shughuli hizo za mbegu. Na tungependa sasa, pamoja na TARI, taasisi yetu, tungependa tuone Chuo Kikuu cha Sokoine na taasisi zetu nyingine za utafiti zinatafiti zaidi kuhusu mbegu ili kuwa na hatimiliki, kwa sababu cha muhimu hatimaye ni hatimiliki ya mbegu ile, kwamba mimi ndio mwenye mbegu, wewe kama ni mtu binafsi unataka kuizalisha unakuja kwangu unanilipa wakati unazalisha na kuuza. Sasa itakuwa vigumu sana endapo tutakuwa tunatumia mbegu sisi hapa alafu tunamlipa mtu aliyeigundua hiyo mbegu nje ya nchi. Lakini endapo mbegu inayotumika ni ya kwetu sisi, hata ingekuwa kampuni binafsi imekuja Tanzania inazalisha zile mbegu, itakuwa inauza mbegu, inauza nchi, inalipa royalty kwa taasisi yetu. Kwa hiyo hata Sedco nimewahimiza vile vile wafanye kazi zaidi kwa karibu na TARI, ili TARI inapogundua mbegu, wao wakitaka ku multiply, kuizalisha zaidi na kuisambaza, watakuwa bado wanalipa hela kwenye TARI, na hatimaye mwenye mamlaka na ile mbegu inakuwa ni taasisi ya serikali. Kwa kweli bado taasisi binafsi hata kama ni ya kimataifa sio tishio kwetu. Cha muhimu ni kwamba sasa tuende taratibu, tuhakikishe kwamba mbegu zinazozalishwa zimefanyiwa utafiti hapa nchini na zinakidhi matakwa ya kijiografia hapa nchini kwetu, na kazi kubwa hiyo inafanywa na serikali kuliko hata hizo sekta binafsi.
Nakushukuru sana mheshimiwa. TBC1 kupitia kipindi cha Tanzania Mpya tumepita kwenye mashamba yote ya wakala wa mbegu Tanzania, ikiwa ni pamoja na mashamba mapya kule Katavi, lakini pia kuna shamba jipya linafunguliwa maeneo ya Msata pale katika mkoa wa Pwani. Nini ambacho nataka ukitazame wewe ukiwa ni waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Kilimo? Kuna swala moja, idadi ya Watanzania inaongezeka kila siku na kama taifa lazima tuwe na mkakati wa kuona kwamba sekta yetu ya kilimo inaweza kukidhi mahitaji ya Watanzania hawa. Kwa msingi huo, ASA inahitaji kuwa na benki ya ardhi. Hata kama ardhi ipo haitumiki, lakini kwa kujua nchi idadi inaongezeka, matumizi ya ardhi yanaongezeka na uhitaji wa ASA uko pale pale. Nini mkakati wa kuisaidia ASA kuwa na benki ya ardhi, kuzingatia vilio sasa hivi ambavyo vimeshaanza kupigwa huku kwamba ASA ina mashamba ambayo hayatumiki, wakati kimsingi si kitu kizuri sana, kwa sababu ASA ni wakala wa serikali na unasimamia maslahi ya serikali.
Hata kama ardhi ipo wananchi wanaitaka, basi kuwe na utaratibu wa kuona kwamba waitumie kwa makubaliano na ASA, lakini bado ibakie kuwa mali ya ASA na sio kwamba imegwe. Nini mkakati wa wizara katika kuona kwamba kuna kuwa na akiba ya ardhi?
Kwanza na hilo swali zuri sana. Cha kwanza tunataka mashamba yote 13 ya ASA sasa hivi na yanaongezeka yatumike. Tuwekeze, tuweke miundombinu yaanze kufanya kazi. Na kama hayawezi kutumika, yale ambayo nguvu ya ASA imechoka hawezi kuyatumia, yaende sekta binafsi kwa kukodishiwa kwa muda, ili tuache ugomvi ambao upo kwa wananchi kuona kwamba kuna pori pale halitumiki na wenyewe wanahitaji ardhi. Hilo la kwanza, kwamba mashamba yote 13 yatumike, tuweke miundombinu, umwagiliaji na kadhalika. Na pale ambapo hatutaweza, kuna shamba moja liko Iringa ambalo Sedco analitumia. Sedco anaomba mkataba miaka 10 wawekeze miundombinu ya kutosha kwa ajili ya umwagiliaji, afu baada ya miaka 10 wanaweza wakaiachia ASA. Sasa pale ambapo ASA haiwezi, tutawaambia waende kwenye utaratibu huo. Lakini ni kweli kama ulivyosema, mashamba yenyewe hayatoshi. Na mengine ASA inaweza kashika mashamba na ikatumia watu binafsi wa Tanzania wazalendo wenyewe wanataka kuotesha mbegu, wakakodishiwa, wakaotesha mbegu, wakasambaza, wakatengeneza faida, lakini chini ya usimamizi tukahakikisha kwamba tuna mbegu ambazo zina viwango. Sasa juzi hapa wakati Mheshimiwa Rais alivyowaapisha viongozi wa mkoa, sisi tulitumia fursa hiyo jioni yake tukaomba wakuu wa mikoa wote na makatibu tawala wote tukutane nao, na kile kikao wala hatukuita waandishi wa habari, tulikaa ndani kuambia mkakati wetu kwenye kilimo, kwenye alizeti na swala la mbegu kwa ujumla wake. Tukawaomba huko mnakwenda mkipata ardhi tutengeeni kwa ajili ya kilimo cha mbegu, hata kama hatuwezi kutumia sasa hivi tutatafuta mkakati. Kwa mfano kama nilivyosema kule Ruvuma Peramiho tayari tumeshapata nadhani mashamba mawili, moja ASA, jingine Sedco. Lakini sasa kwa sababu Sedco na wenyewe wanataka walime kama kwa kukodisha shamba pengine kwa miaka 10, tungependa ile shamba liende kwenye hatimiliki ya ASA, alafu ASA aingie mkataba na wao, alafu aingie kwa miaka 10 waweke miundombinu ya umwagiliaji. Baada ya miaka 10 akitaka kuondoka, ile miundombinu inabaki pale. Kwa kweli tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha mashamba yote yanafanya kazi, alafu tuongeze na mashamba mengine zaidi. Na watu binafsi wa Tanzania wazalendo ambao wana mashamba makubwa wanataka kuyatenga kwa ajili ya mbegu, tutawahimiza na tutapenda wafanye hivyo kwa kushirikiana, kwa sababu naona tusaidia sana kwa kuongeza uzalishaji wa mbegu hapa nchini. Na ndio maana tumeongeza matumizi ya bajeti ya ASA kama nilivyosema kutoka bilioni 5.42 mpaka bilioni 10.58. Lakini hizo ndio fedha unaziona kwenye bajeti. Kwa sababu tumeanzisha mfuko wa umwagiliaji, tumesema kwamba mradi mpya wa umwagiliaji utakuwa ni umwagiliaji kwenye mashamba ya ASA. Tutajitahidi tusianzishe kitu kipya. Kama ni mradi kumalizia, sawa, lakini tupeleke nguvu kwenye mashamba ya ASA ili kuhakikisha kwamba yale mashamba yote yanafanya kazi na yanazalisha mbegu kadri inavyotakiwa.
Ben, umesema kwamba moja kati ya ni mkakati ambao utatumika ni kutoa elimu kwa wakulima juu ya haja ya kutumia mbegu, lakini pia kuongeza uzalishaji, kwa sababu unaweza ukawapa elimu alafu upatikanaji wa mbegu tena ukawa ni shida, kwa unawatia tamaa wakati haipo. Lakini moja kati ya maeneo ambayo nimeyaona ni maeneo chanya kwa upande wa uongozi wa ASA ambayo inaongozwa na mtendaji mkuu Dr. Sophia Kashenge ni kwamba imefanya ubunifu wa kufanya makubaliano na baadhi ya vyama vikuu vya ushirika kuweza kuchukua mbegu kutoka ASA, na vyama vikuu vya ushirika vinakuwa wakala wa ASA kwa ajili ya kupeleka ile mbegu kwa wakulima moja kwa moja, na ASA inapata fedha kutoka vyama vikuu vya ushirika. Lakini hivi ni vyama ambavyo ni vichache. Ukiwa waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya ushirika, nini kauli yako kwa vyama vya ushirika ambavyo bado havijawasiliana ASA, lakini unaona kabisa kwamba daraja hili litakuwa zuri sana katika kuona mbegu bora zinafikia wakulima na kwa utaratibu mzuri na kwa bei nafuu?
Hii swali zuri sana. Kwanza ngoja niseme muktadha. Nilivyofika hapo wizarani nilikuta kuna agizo kwamba ASA ifungue maduka kwenye halmashauri zote kwa ajili ya kugawa mbegu. Lakini nimeangalia kwa idadi ya wafanyakazi wa ASA wako 80 sasa hivi. Na kazi kubwa ya ASA ambao wanahitaji watumishi 204. Sasa hivi wana watumishi 80 tu kwenye taasisi yao. Nikawaambia wenzangu, hebu tuliache hilo kwanza la kusambaza mbegu. Pamoja na kwamba ni muhimu sana, lakini tuliache kwanza kwa sababu ina maana kila mahali ambapo ASA atafungua duka lazima ajiri mtu au akodishe nyumba, aweke mlinzi, achukue, itachukua muda. Lakini ukweli ni kwamba tunahitaji distribution system kama hiyo, na matumizi ya vyama vya ushirika yatatusaidia sana.
Vile vyama ambavyo tayari vimeanza kufanya kazi na ASA vinatusaidia. Tutaendelea kuhimiza na kufanya kazi na tume ya ushirika ili vyama vya ushirika na AMCOS na kadhalika watusaidie sisi kuchukua zile mbegu za ASA na kuzipeleka kwa wakulima. Na itatusaidia sana kwa sababu wenyewe hawafanyi kazi kwa faida, wanafanya kazi kwa huduma, tofauti na ambaye anafanya kazi kwa faida. Anafanya kazi kwa faida si jambo baya, lakini matokeo yake ni kwamba bei ile inaweza ikawa kubwa, afu baadhi ya wakulima wakashindwa kuitumia. Lakini tukitumia vyama vya ushirika watakuwa wananunua kama huduma, wanarudisha tu gharama za kununua bila kuweka faida kubwa, na wakulima watapata mbegu kwa bei ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni ya kuhimiza vyama vingi vya ushirika zaidi vikubali kuwa wasambazaji wa mbegu hizi kwa wakulima wao.
Asante sana. Katika safari hii ya kuangalia mashamba ya wakala wa mbegu za kilimo Tanzania ASA, tulifika mpaka katika shamba la Basotu, shamba ambalo lina historia kubwa chini ya serikali ya awamu ya kwanza ikiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tulipofika kule, kwa hakika tuliongea na wanaushirika ambao wanalima yale mashamba, na kwa hakika walituma TBC1 waweze kufikisha shukrani zao kwa juhudi kubwa ambayo wewe Mheshimiwa Waziri, lakini pia naibu wako Mheshimiwa Bashe, lakini pia katibu mkuu Mheshimiwa Masawe, kwamba mmekwenda kule. Naambiwa ni kama mlihamishia jeshi kule Basotu katika kuona kwamba ni kwa namna gani ndoto ya taifa hili ya kujitegemea kwenye zao la ngano kama ilivyokuwa miaka ya 80, 70 chini ya mradi ule ambao ulisaidia kwa kiasi kikubwa sana serikali ya Canada inarejea tena. Je, nini maono ya wizara kuona kwamba kama pale Basotu ilikuwa ni makao makuu ya sekta ya kilimo cha ngano Tanzania, kwa nini ASA wasipewe hekta za kutosha pale kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora za ngano na ikawa ni kituo mahususi kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora ya ngano kama ilivyo shamba la Kilangali ambalo ni mahususi kwa mbegu za mpunga tu?
Sawa, swali zuri. Na naomba nitumie muda kidogo kuelezea ishu ya ngano na shairi. Sijui tuna muda kiasi gani.
Karibu, karibu, karibu mheshimiwa.
Moja, nashukuru kwamba mmeenda kule na mmeona. Kwa Wizara ya Kilimo sasa hivi kila kitu tukifanya tunaifanya kama operation, kama campaign. Ngano tunafanya hivyo hivyo, michikichi tunafanya hivyo hivyo, alizeti tunafanya hivyo hivyo, pamba, chai na kadhalika. Sasa kwenye upande wa ngano bado hatujitoshelezi kwa ngano. Tunaagiza ngano takriban tani 800,000 hapa nchini kwa ajili ya kula. Wakati mwingine nafika tani 1,000,000 kwa sababu wanaoagiza wakati mwingine wanasaga unga afu wanasambaza nchi nyingine, na ni jambo zuri, tunataka liendelee. Lakini vile vile tuna uwezo wa kuzalisha. Wataalamu waliniambia tunaweza tukazalisha mpaka tani 300,000 au zaidi za ngano hapa nchini. Sasa hivi tunazalisha tani 77,000 tu. Kwa hiyo tunakosa fursa ya wakulima wetu kupata fedha kwa kuzalisha ngano ambayo tunaitumia sisi. Lakini si hivyo tu, ngano na shairi vinafanana. Moja ni wheat, nyingine ni barley. Shairi sio kwa ajili ya kula, lakini inatumika zaidi kama kimea cha kutengenezea pombe, bia. Tizama, sisi tunatumia bia, utaona breweries ziko kila mahali, watu wanakunywa bia, lakini kile kimea kinatoka nje ya nchi. Na mashamba ukienda Basuto, sasa tumeanza kwenda kuyafufua, lakini ukitembelea maeneo mengine Simanjiro, ukienda Siha kule West Kilimanjaro, ukienda Monduli, ukienda Makete, ukienda Sumbawanga, kote tunaweza tukaotesha shairi, tunaweza tukaotesha ngano. Mashamba yale hafanyi kazi. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake kila mtu anayekunywa bia hapa anapeleka hela nje na kuajiri watu wengine na kumpa mkulima mwingine pesa badala ya kuwapa wakulima wa ndani. Kwa hiyo tulichofanya hicho nataka nikieleze vizuri. Tumefanya vitu viwili. Moja, tumekaa na sekta binafsi wanaoagiza ngano kutoka nje. Tukaambia jamani, sasa ngano ya ndani inakuwaje? Tusaidiane kwa hiari inunuliwe. Tukakubaliana. Wakati wewe unaagiza ngano kutoka nje, tunajua labda pengine mwaka huu tunaagiza tani 800,000, sawa? Tunaagiza tani 800,000. Wewe kama unanunua 40% ya hiyo ngano inayotoka nje, basi ununue na 40% ya ngano inayozalishwa ndani. Kama unanunua 10% ya ngano tunanunua kutoka nje, ununua 10% ya ngano inayozalishwa hapa nchini. Unanunua 60% ya ngano inatoka nje, ununua 60%. Hilo moja. Pili, bei tukakubaliana. Gharama ya kuleta mzigo kutoka Ukraine au kutoka Canada, kutoka Brazil mpaka bandarini na kutoa ni kiasi gani? Tumegundua unaweza kufika mpaka shilingi 800, 850 kwa kilo.
Okay. Sisi bei ya ngano kwa kilo moja ilikuwa kama shilingi 600, 650, ikizidi sana 700. Na wakulima walisema bwana, tusaidieni bei ipande ifike hata 650, 700 ili tulime. Tukakubaliana na wao wanaoingiza ngano, bwana, mnasemaje? Kwa sababu gharama yenu ya kuleta ngano kutoka nje mpaka bandarini na kuitoa pale ni takriban shilingi 850. Mnaonaje mkinunua ngano ya ndani kwa kilo moja shilingi 850? Wakasema sawa, kwa hiari yote wakakubaliana. Kwa hiyo ndio maana umeona Basuto pamechangamka. Wakulima tumewapelekea taarifa, wamesema sasa mashamba yanafufuka. Na yale mashamba makubwa ambayo watu waliyapewa kwa ajili ya kuzalisha ngano, wasipozalisha ngano tutamwomba Mheshimiwa Rais tuyachukue tumpe mtu mwingine anayezalisha ngano, kwa sababu kwa kweli bei ni nzuri. Huo upande wa ngano tumefanya hivyo na tunatarajia tutaona kilimo cha ngano kitachangamka sana. Na wakati tumefanya hivyo ndio tukagundua hatuna mbegu za kutosha. Kwa hiyo akaniomba kwa dharura niidhinishe kununua mbegu kutoka Zambia. Huo ni upande wa ngano. Upande wa shairi. Sasa upande wa shairi kwa ajili ya bia. Kumbe Tanzania Breweries walikuwa wanataka kujenga kiwanda cha bia, kiwanda cha kimea hapa Dodoma kwa miaka miwili. Wanachoomba wao ni kitu kimoja tu, wanaomba kuna kitu kinachoitwa HS code. Yaani ile ni namba ambayo unatoa kwa bidhaa inayotozwa kodi. Wakasema tunaomba HS code ya bia isiwe moja, kuwe na HS code moja ya bia inayotumia kimea kutoka nje na HS code nyingine kwa bia inayotumia kimea kutoka ndani ya nchi. Kwa hiyo mambo miaka miwili, Mheshimiwa Bashe alikuwa hapa wizarani, naye amepambana wapi? Yaani likawa kama halieleweki vile. Sasa napenda kusema kwamba sasa hivi imekubalika, kwa HS code imegawanywa, kwa bia inayotumia kimea kutoka nje itakuwa inatozwa kodi kubwa zaidi kwa HS code yake kuliko bia inayotumia kimea kutoka ndani. Sasa kitajengwa kiwanda kikubwa sana cha kuzalisha kimea cha shairi hapa Dodoma. Maanake nini? Mahitaji yetu ya kile kiwanda yatakuwa tani 35,000 kwa mwaka ya shairi. Nakumbuka tunazalisha ngano tani 77,000 na shairi kidogo sana, kwa sababu sasa hivi wananunua shairi tani 5,000 tu. Kwa hiyo hii ni bonus kubwa sana kwa wakulima Sumbawanga, Makete, Simanjiro, huko Hanang, nenda huko Monduli, nenda Karatu, nenda Siha, kwamba wakulima wenye mashamba wanataka kulima waanze kujipanga. Kiwanda hiki kitatengenezwa ndani ya miaka miwili. Kitakapokamilika kitahitaji tani 35,000. Hatunazo sasa hivi. Na hiyo ni kipato. Kila mtu atakayekunywa bia sasa hivi ya kimea, atakunywa bia, atakuwa anamlipa mkulima Mtanzania. Unaona eh? Na atakuwa anatoa ajira kwa Mtanzania. Na kwa hiyo ni mapinduzi ya kilimo yanayotokana na kiwanda na mapinduzi ya viwanda yanayotokana na kilimo. Sasa nilipenda nilizungumze hilo kwa sababu niko very excited tunavyoenda mbele. Sasa swala kule linarudi tena kwenye mbegu, kwa kuhakikisha kwamba tuna mbegu za kutosha. Sasa kama ni lazima tuende za shairi na ngano.
Tena za shairi sasa na ngano.
Sasa kurudi kwenye swali lako, kama kweli tutahitaji shamba pale Hanang, Basuto na kadhalika, tutalifanyia utafiti tuone hasa mahali gani tunahitaji kwa ajili ya kuoteshea mbegu, kwa sababu hata hapa Bahi tumejaribu kidogo majaribio, tumeanza kupata hisia kwamba inawezekana ngano ikawa inastawi. Kwa hiyo unalima ngano unavuna, alafu unalima mpunga unavuna, unarudi unalima ngano. Yaani kwa mwaka mmoja unavuna mpunga alafu unalima na ngano. Sasa utafiti huo utakamilika vizuri kwa sababu kuna umwagiliaji, mradi wa umwagiliaji tutaweza kufanya hivyo. Kwa shamba la ngano na shairi, ngoja tulifanyia utafiti na wataalamu watushauri vizuri. Lakini jambo muhimu sana kuwa na shamba kubwa la mbegu nzuri.
Nakushukuru sana Profesa. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika haya ndio mapinduzi ya kilimo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo kubwa kabisa na jambo ambalo kwa hakika unaweza ukaona ni kwamba hili swala la kuona kwamba shairi ya Tanzania inatumika kwa maombi ya kampuni ya uzalishaji wa bia Tanzania TBL kwamba kuwe na kodi mbili tofauti ya shairi ya nje na shairi ya ndani yameweza kukubaliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mzalendo nambari moja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa hakika Mheshimiwa Waziri umeweza kumsikia. Sasa kiwanda kinajengwa hapa Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na matumizi yake ni tani 35,000 za shairi. Hii ni habari njema kabisa kwa wakulima, hususan walioko katika maeneo ya Simanjiro, lakini Sumbawanga, Karatu, Siha, Babati na Makete na maeneo kadha wa kadha.
Makete.
Kwa hakika kama mkulima ulikuwa unataka sasa kufanikiwa, kama mkulima ulikuwa unataka kuwa na ndoto ya kuwa bilionea, ya kuwa milionea, basi hizi ndio fursa ambazo ni za kutumika. Lakini fursa hii haishii katika shairi tu. Umemsikia Mheshimiwa Waziri akisema vile vile ngano, lakini si katika ngano tu, tukienda kwenye mbegu za mafuta amesema hapa Mheshimiwa Waziri. Na nikwambie tu jambo moja, waziri haongei tu kwa sababu anaongea, anaongea kwamba sasa hivi Wizara ya Kilimo kila kazi inayofanyika hapa inafanyika kama operation. Unajua hiyo lugha ya operation inatokea wapi? Ni kwa sababu ya kwenda katika mafunzo ya ukakamavu na kujenga uzalendo miaka ile ya serikali ya awamu ya kwanza mpaka serikali ya awamu ya pili, na nafahamu sasa hivi mafunzo tena hayo yamerudishwa, lakini mafunzo hayo yalikuwa ni muhimu sana katika kujenga ukakamavu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda alikwenda JKT Makutupora ambayo iko kilomita kadhaa nje ya Dodoma, kipindi hicho akiwa ni kijana mkakamavu kabisa, mwaka 1986 Juni, na akatoka Juni 1987. Mtazamaji ambaye unanitazama na hususan .com, unaweza ukaangalia hapo rekodi zinasemaje, 1986 na 87 ulikuwa wapi? Lakini kana kwamba haitoshi, alikuwa katika operation nidhamu. Unaweza ukaona neno nidhamu ziko kama herufi kama saba, lakini nidhamu, kama tumesema kwamba mbegu ndio mama wa kilimo, basi nidhamu ni mama wa uzalendo, nidhamu ni mama wa maendeleo, na nidhamu ni mama ya utaifa. Unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jiji la Dodoma, na leo hapa nazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji pamoja na Maendeleo ya Ushirika, Profesa Adolf Mkenda, ambaye kwa bahati njema sana amekuzwa na sekta ya ushirika. Kwa hiyo anaijua vizuri sana, na si ushirika tu, ushirika wa mazao kule katika mkoa wa Kilimanjaro kama unavyofahamu, ndipo ambapo sekta ya ushirika ilianzia hapo Tanzania, kipindi hicho ikiwa chini ya usimamizi wa taifa la Uingereza, ikiwa chini ya usimamizi wa Umoja Mataifa. Profesa, twende kwenye swala la mafuta, mbegu za mafuta.
Naam.
Nimeligusia hapa nikasema kwamba michikichi mnafanya operation michikichi, lakini mkienda kwenye ngano ni operation ngano. Nadhani operation shairi inakuja ili tuweze kulisha hiki kiwanda.
Yes. Yes. Yes.
Niambie kwenye mbegu za mafuta ili mnalifanyaje?
Asante. Kwanza huwa tunapiga operation, lakini tunawekea mikakati ili iwe endelevu baada ya operation. Sasa tuende kwenye mafuta. Mnajua sasa hivi nchi yetu inatumia karibia nusu trilioni ya fedha kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Sasa ukitembea hapa Dodoma tu ukizunguka ukiangalia utaona wakulima hali zao si kwamba ni nzuri sana, lakini wangeweza wakalima mazao ya kuzalisha mafuta. Hawalimi kwa sababu hakuna viwanda vya kukamua mafuta ya kutosha, na viwanda vilivyopo hapa nchini vingi vikinunua alizeti vinakamua ndani ya miezi mitatu minne, havipati tena alizeti ya kutosha, vinafungwa. Kiwanda pekee ambacho tunakijua kinafanya kazi mwaka mzima kinaitwa Pyxus. Kimeingia mkataba na wakulima Karatu na sehemu mbalimbali Manyara huko, wanazalisha mafuta ya alizeti, lakini na wenyewe wanatumia kama asilimia 30 tu ya uwezo wake, kwa sababu hapati malighafi ya kutosha. Kwa hiyo tunachofanya sasa, tunataka kuanza kampeni na ataizindua Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa tarehe 13 mwezi huu huko Singida. Anazindua kampeni ya uzalishaji wa alizeti. Alizeti inaweza kazalishwa ndani ya mwaka mmoja, tukipata ya kutosha, ina maana tutajitosheleza kabisa kwa mafuta. Japo bei ya mafuta ya alizeti ni kubwa kuliko mafuta ya mawese, tuko tayari tuzalishe mafuta ya kutosha, tuuze nje wakati tunanunua mafuta ya mawese ili mambo yajibalansi vizuri. Kitakachofanyika ni nini? Hatuna mbegu za kutosha, na hilo ndio maana maudhui yako kwa kweli ni muhimu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hususan katika hiyo sekta ya mafuta kuona kwamba tunajitosheza. Lakini mtazamaji na hususan mkulima wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli hii ndiyo fursa ya kutajirika na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mzalendo nambari 1 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akisaidiwa na mzalendo nambari 2 makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, na mzalendo nambari 3 Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye sisi katika sekta ya ushirika tunamuita Simba ushirika, lakini ndiye ambaye anasukuma gurudumu katika kuona kwamba mazao mkakati yanaweza kuchukua hatua kubwa katika mapinduzi ya kilimo Tanzania. Kwa hakika katika sekta ya michikichi umeona ambavyo amekuwa mstari wa mbele mara kwa mara, haipiti mwezi, haipiti miezi miwili, anafika Bugaga katika mkoa wa Kigoma ambako ndiko makao makuu ya uzalishaji wa michikichi kwa Tanzania yapo, kwa maana kwamba Shamba la hasa pale Bugaga, lakini pia taasisi ya TARI pale katika hatua chache, kilomita chache kutoka katika mji wa Kigoma. Lengo ni moja tu, kuona kwamba Tanzania inajitosheleza kwa mbegu za mafuta na hatimaye mafuta menyewe, na tuweze kugeuza sekta hii kuwa sekta ambayo inatuingizia fedha za kigeni badala ya kututoroshea fedha za kigeni. Mtazamaji, tunakwenda sasa katika ngwe ya mwisho ya kipindi hiki na tutakuwa na maswali mawili matatu tunapomaliza hapa na Mheshimiwa Waziri. Jambo jingine ambalo ningependa uwaeleze watazamaji, wewe ni mzalendo na vile vile umepokea mafunzo ya National Service. National Service kuna somo moja ambayo ilikuwa inaitwa UP, kwa maana kwamba ya ujanja wa porini. Maana yake umefundishwa mafunzo yote na kila kitu, inafika mara sasa wakubwa wako wanakuambia silaha hiyo, tembea mwenyewe uweze kutimiza lengo la jeshi. Ningependa kuona ni kwa namna gani ambavyo ujanja wa porini wizarani hapa una apply vipi, kwa maana ya kwamba wewe ni mzalendo, umekabidhiwa doketi ya kilimo, nini maono yako kwamba unapokuwa hapa leo Wizara ya Kilimo, kesho kutwa baada ya temu ikisha kuingia kwa uchaguzi waweze ukastaafu, Watanzania watakuta legacy gani ambayo utaiacha kwenye sekta ya kilimo hapa leo hii tunapozungumzia kuhusu mbegu lakini na kilimo kwa ujumla, maono yako kwenye sekta ya kilimo?
Asante sana. Swali zuri sana. Maono yetu kama serikali, kuanzia mimi na wenzangu wote, kwa kweli kwanza ni kutekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina malengo makubwa sana. Sasa mikakati yetu ni utekelezaji, kwa sababu ilani inatoa malengo makubwa. Na kama nilivyosema, changamoto yetu kubwa ambayo tumeiona ni tija ndogo. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tunataka tujitegemee kwenye ngano, unakuta sisi ngano kwa mfano tunapolima kwa hektari moja tunapata tani 0.7 mpaka 1.5, wakati wenzetu wanapata 5 mpaka 5.5. Sasa unajitegemeaje na kuingia sokoni na kumshawishi mtu asilete ngano kutoka Ukraine, kutoka Canada, kutoka Brazil, anunue ngano ya hapa ndani? Lazima tuongeze tija. Kwa hiyo kubwa ambalo tunataka tupambane nalo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza tija. Kwanza kuongeza fedha kwenye utafiti, na tumeongeza fedha kwenye utafiti na tunaanzisha mfuko wa utafiti ili tuweze kwanza kuwa na mbegu bora kwa kutafiti na vile vile kilimo bora, kwa sababu kilimo bora ni pamoja na jinsi ya kuotesha, unaotesha lini, unavuna lini na kadhalika. Hilo namba moja la kwanza, na tutalifanyia kazi kwa nguvu zote. Na wanasema utafiti wakati mwingine tumeupuuza kwa sababu huoni matokeo haraka, ni pata potea. Unawekeza hela wakati mwingine huoni chochote, unawekeza huoni, baadaye unakuja kupata. Lakini sisi tumeamua tutakomana hilo. La pili ni hilo la mbegu, kuhakikisha kwamba tuna mbegu nzuri nyingi za kutosha. Ndani ya miaka 5 tunataka tuone uwezekano kwamba sisi tunakuwa net exporter wa mbegu. Sasa hili si dogo, kwa sababu ili kuweza kufanya vile lazima tufanye kazi pamoja na sekta binafsi, kwa sababu kufanya utafiti wa mbegu nzuri kwanza, alafu kuanza kuzizalisha za kutosha, nyingine tuweze kuuza nchi, tunahitaji kukaa na wakulima. Sasa tuna mbegu nzuri za mahindi, lakini bado watu wananunua mahindi kutoka mbegu za mahindi kutoka Zambia, za viazi watu wananunua mbegu za mahindi kutoka Kenya, tena kinyemela. Kwa hiyo tunataka ndani ya miaka 5 tuanze kuhakikisha kwamba hata kama mbegu nyingine tunaagiza kutoka nje, lakini tunazouza nje ni nyingi zaidi kuliko kwa gharama kubwa. Tatu, na hili tunataka tulifanyia mapinduzi makubwa, ni huduma ya ugani. Huduma ya ugani ni kwamba unataka kuanza kulima, unapewa utaalamu na nani? Yuko wapi mtu akupa utaalamu? Na ndio maana tumeteua mikoa mitatu ya kuwa kielelezo cha namna ya kufanya huduma ya ugani kwa njia bora kabisa. Kwa hiyo tunataka wakulima wanapotaka utaalamu, yule afisa ugani, yani bwana shamba, aweze kumfikia mkulima na kumpa utaalamu. Kwa hiyo tunachofanya kwa mfano katika mkoa wa Dodoma, Singida na Simiyu, kule tunawekeza nguvu kubwa zaidi. Pamoja na kwamba tunawekeza nguvu nchi nzima, lakini tunawekeza nguvu kubwa zaidi. Kila bwana shamba apate pikipiki, kila bwana shamba awe na shamba lake, na tumeweka hela za serikali kumsaidia yeye kulima. Ndio maana nawaambia kutoka bajeti ya shilingi milioni 603 tumepeleka mpaka bilioni 11.5 kwa kila bwana shamba aliyoko katika mikoa mitatu. Tutamsaidia wana shamba lake, tutamsaidia pembejeo alime, alafu tutakuwa tunamwangalia, unapolima wewe kweli unalima kitaalamu, una uwezo wa kulima vizuri. Lakini mashamba darasa mengine ya vijiji yote tunafufua, tunawapa pikipiki, tunawapa mobile phone. Kila siku lazima ujaze umemtembelea nani. Kuna kitu kinachoitwa mobile kilimo, unajaza humu. Alafu mimi naweza nikakaa ofisini hapa nikachagua tu mahali popote, Ikungi, twende kata fulani, bwana shamba anaitwa nani, napiga huko na cheki, amemtembelea nani, amemtembelea bwana Kabale. Kabale, hebu niambie bwana shamba alivyokuja huko amekwambia nini? Kwa hiyo kwenye huduma, alafu tunafanya mafunzo rejea.
Mafunzo rejea. Kwa mfano, sasa hivi na tutafanya tena campaign operation kwa ajili ya zabibu. Unaweza kukuta bwana shamba tangu amalize shule, hata ukimwambia akushauri namna ya kuotesha zabibu, kwa kweli hawezi kukushauri. Tunamrudisha darasani, tunafanya semina, tunafanya mafunzo rejea. Ndio vituo vyetu vyote vya kufanya mafunzo kama tunavikarabati kwa ajili ya kufanya vile. Kwa hiyo sisi tunachotamani, na alafu of course kuna malengo ya umwagiliaji hapa nchini, kuna masuala ya masoko na agri financing, na mwisho kilimo anga. Sasa unaona ni mambo mengi saba, lakini ukweli ni kwamba tulivyoingia kwenye kilimo hapo, ukiangalia vipaumbele viko vingi sana. Tukasema tuchukue vipaumbele vikuu vya kimkakati: utafiti, mbegu, ugani, umwagiliaji, masoko, agrofinancing na kilimo anga. Hivi ni vitu ambavyo tunataka tukomae navyo, na Mungu jalia, siku zamu yetu ikipita, tutaacha kitu ambacho watu watakumbuka kwamba tumechangia katika kilimo.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA. Sasa mbegu bora zinapatikana Tanzania. Kilimo madhubuti kwa uchumi wa nchi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mwisho kabisa, umeeleza hapa kwamba serikali imejipanga kuona kwamba mnakaa na mabenki kwa ajili ya kuagiza mbegu nje. Ombi langu kama mzalendo wa nchi namba 46,666,999, nilikuwa naomba kwanza zichukuliwe mbegu za ASA alafu ndio zijazize za nje.
No, kwa sababu mbegu za ASA ni bei ndogo zaidi, ni nusu ya bei ya mbegu zinazotoka nje. Sababu ya kuagiza mbegu kutoka nje ni kwa sababu hazitoshi, na ukivuna alizeti na kutumia mbegu ile ile kuotesha, tija inazidi kuporomoka. Kwa hiyo tutataka wale wote ambao wanalima watumie mbegu hizo za TARI ambazo zinagawanywa na ASA kwa kuanzia pale, lakini pengo kwa muda tutajazilizia na mbegu kutoka nje, lakini wakati huo tunaongeza nguvu ya uzalishaji wa mbegu zetu za ndani. Hii mbegu inaitwa Record, wakulima wa alizeti wengine wanaifahamu. Sasa hivi oil content yake imeongezeka na inaongeza tija zaidi, imeanza kuwa nzuri zaidi kwa sababu imeshasafishwa, imekuwa nzuri sana. Haitoshi, kwa hiyo tutahakikisha kwamba wakati huo tunapokwenda huko ASA inaotesha alizeti za kutosha na kuzalisha mbegu za kutosha, ili baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa hatuna haja ya kuagiza mbegu tena kutoka nje. Na upande wa TARI waendelee kufanya utafiti kuhakikisha kwamba bado tunapata mbegu nzuri nzuri zaidi kuliko hata ya record, kwa sababu hiyo chotara kama ni nzuri, ni watafiti walifanya kule, na sio watafiti wetu ni wazuri hivyo hivyo, wafanye ili kuhakikisha kwamba ndani ya miaka miwili mitatu minne tunapata mbegu nzuri zaidi, pengine tuna improve record au mbegu nyingine yote ambayo inaweza ikaongeza uzalishaji. Na labda niseme hapa tena kitu kidogo, niwashangaze wa Tanzania kupitia utafiti tu. Nimetoa mfano wa pamba, kupitia utafiti kwenye mihogo. Mihogo sasa hivi sisi tukilima mihogo tunapata wastani wa tani 3 mpaka 8 kwa hektari ya mihogo. Sasa hivi unalima mhogo wako vizuri unapata tani 3 mpaka 8 ya mihogo kwa mbegu ambayo imegunduliwa na TARI pale Kibaha. Kibaha ile mbegu hata ukiona na ni mhogo unakuwa mkubwa kweli kweli, unauona pale. Kuna uwezekano sasa wa kupata tani kwa hektari moja tani 22 mpaka 50. Hebu tizama, unatoka tani 3 mpaka 8 mpaka 22 mpaka 50 kwenye utafiti. Sasa niwaambie ni kitu kimoja. Tanzania tunaagiza starch kutoka nje. Wakati unaweza kutumia mihogo kuzalisha starch ya kutosha na kuuza nje. Kwa kufanya utafiti na kuongeza tija hii tunaweza tukajitosheleza kwa starch. Alafu soko la mihogo limeongezeka, ni kubwa China. Tunatakiwa tuanze kuuza muhogo China. Kwa hii tani 3 mpaka 8 kwa hekta haitatupeleka popote. Kwa ndio maana nasema utafiti bado uko pale pale, ni muhimu sana. Umetuwezesha kupata mbegu nzuri sana huku, lakini lazima utatuwezesha kupata mbegu nzuri zaidi ya alizeti, zaidi ya hiyo rekodi ambayo tunayo sasa hivi. Tunachohitaji ni kuwekeza tu kwenye utafiti.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Mtazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni kabisa mwa kipindi hiki, lakini jambo ambalo nataka nikuachie nalo ambalo Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda ameweza kulitamka hapa, anasema kwamba utafiti ni moja ya vipaumbele 7 ambavyo wizara imeamua kusimama navyo katika kuleta mapinduzi ya kilimo Tanzania, kwa maana kwamba ndani ya utafiti unaweza ukabadili kabisa tabia za mmea, ukabadili kabisa tabia za zao, na likaweza kuzalisha maradufu na likaweza kuvumilia magonjwa maradufu. Mfano, ameeleza mbegu hizi tatu za mbegu ya muhogo ambazo zimefanyiwa utafiti na wataalamu wazalendo. Mbegu ya kwanza ni Kiroba, lakini mbegu ya pili ni Mkuranga, Na mbegu ya tatu ni chereko. Hizi kwa sasa hivi zinazalisha tani za kutosha kwa hekta moja, lakini zina uwezekano utafiti ukifanyika zaidi zikaenda hata tani 22 mpaka 50. Inawezekana. Kwanza kabisa ni uzalendo, lakini pili ni nidhamu. Nidhamu maana yake ni kwamba ni kufanya kile kitu ambacho umekisomea, umeagizwa, umeelekezwa kama ambavyo inatakiwa. Na mtafiti yoyote amefundishwa na kuelekeza afanye utafiti ambao utanufaisha taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, tunafika mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, na kwa hakika kutokana na mikakati na mipango mizuri kabisa wizara hii, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Kilimo, Umwagiliaji na Maendeleo ya Shirika Profesa Adolf Mkenda anapata namba 88, namba ya uzalendo. Unaweza kuona kutoka mzalendo nambari 1 mpaka 88 si mbali sana. Inawezekana katika mipango ya Mungu akazidi kushuka, kuna siku atakuwa mzalendo namba 50 na mengine yote ni majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkenda, nakupongeza sana kwa hatua hiyo.
Asante sana, asante, nakushukuru sana Bwana Kabale.
Asante sana. Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa.
Thank you.